Rĩu thaa ici ũngĩtua kũngũrĩra gakuo, ũngĩngũrĩra gakuo kahana atĩa?
Ka mabati.
Nai kuwa serious.
Hata tũmachĩte ũguo na gakuo ka eh? Tũcoke tũthiĩ Photoshop.
Photoshoot. Photoshop.
Photoshop.
Ni Photoshop.
Photo shoot. Oh.
What is your biggest deal breaker in a relationship? That
Ũgũtũma nyanjie kuga nĩ ndĩna thithi gũkũ gwakwa.
No.
Ĩka atĩrĩrĩ.
Okay. Yeah, so hello guys, how are you? How are you doing? My name is Luciana Creative and this is Luciana Realities, a channel that I created as a space for healing, growth and having fun. And once again guys, I have a visitor on this channel and we're really hoping to have a lot of fun because session ya leo nayo ni special because you know you asked for it, and what am I supposed to do than to fulfill your wishes? Every day nawaambianga you're the boss and your what? Your wish my command. Sawa sawa. Na before tuendelee na hii video, naweza taka kuambia about Price in Kenya. Price in Kenya ni shop ya kuuza masimu, laptops, computers, cameras, Bluetooth speakers. Ukitaka vitu kama GoPro cameras, you're getting them, na every other mobile accessories. Zote unazipata from the Price in Kenya shop. Tuko located pale Bihi Towers, ground floor, room number G8. Ukitaka anything, tuko na simu types zote, na pia ukitaka simu ya lipa mdogo mdogo, you just deposit 40% of the full amount, the rest unalipa polepole. And guys, namba yetu ya simu ni 0718 666 000, 0718 666 000. Pia you can purchase your phone or any other gadget from our website, which is Price in Kenya, www.priceinkenya.com. And deliveries ni all over at the country, guys. So let me introduce the guest of today. Tuko na maswali hapa. We have like several questions here. Director wetu ametutengenezea. So we'll be picking one question and answering it from the two sides. Hey, sasa nganideka ati muno we. Songa huku, mimi sijui kukuintroduce.
Hello.
Uko na microphone by the way?
Niko nayo.
Okay. Karibu sana Luciana Reality.
Asanti, asanti. How have you been?
I've been good. Yes.
I missed you.
Oh, wacha. Ah, I'm here, tell me. What did you want to tell me?
No, no. No twarie Gĩkũyũ. O tuongee Kiswahili ama Kiingereza?
Zote, lakini si Kikuyu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nimekuona niko sawa sasa.
Uko sawa sasa, hukuwa sawa?
Nilikuwa nimekumiss.
Ah, hata mimi nilikumiss by the way.
Unimiss?
Eh. Salimia mtazamaji, mwambie jina yako na ndukamere wĩtagwo Ruo kana Thithi, sawa?
Oh.
Ũmere rĩtwa rĩaku na nĩkĩ
Rĩtwa rĩakwa rĩa kĩbandĩ?
Rĩa kĩ mothe nginya rĩa kĩwĩra.
Mothe. Njĩtagwo Saimo. Naitwa Saimo ama 90K.
Yes.
Yes, Kamso. Na mimi ni mwimbaji wa nyimbo za gospel.
Za kutumbuiza watu. Unaweza imba gospel by the way? Do you feel like unaweza imba gospel?
No, I don't have that calling.
You don't have that calling?
Yeah.
Okay. Ni vizuri kujikubali.
But huwa naimba nyimbo za kusaidia watu.
Wow. Nyimbo cia mataro. Contemporary music. Okay. Karibu sana Luciana Realities once again, and we are glad to have you.
Asante. I'm also glad that you invited me.
You're welcome.
Yes.
So hapa tuko na maswali.
Yeah.
Director ametuandalia.
Yes.
So tunachukua moja, ugathoma. Then tunajibu maswali.
Okay.
Na juu Mũki nĩwe ũkaga na ũhoro rĩ.
Nianze.
Kwambia nawe.
Kenjethe. Kenjoe gaka. Sasa hey. Okay.
Yeah.
Acha nisome. What is your biggest turn off in a guy?
Ooh.
Ndivyo pameandikwa like literally.
In a guy or a girl?
Or a girl.
What is your biggest turn off?
My biggest turn off in a partner ni hygiene. Someone is not clean, first of all. Yeah, kama mtu hajipendi, low self esteem, honestly. Yeah.
Okay. Nimesikia.
I think another thing
That is the biggest?
Yeah, that's one of the biggest. Like, unaona hygiene, hiyo kukosa kukua msafi. Me, I believe if you love yourself, huwezi kuwa mchafu. You know?
True.
So first of all, kama hujipendi. Second of all, kiburi. Mi sipendi kiburi. Mi love Yeah, mi napenda mtu akuwe tu gentleman.
Kiburi. Na utajuaje mtu ako na kiburi?
Si unaonanga tu mkikuwa na mtu like, for example, kuna wale watu wanataka kuonyeshana ni kama huyo mtu mko na yeye ni anakupenda kuliko vile una, yani uendagi online unaona watu ni kama wana compete who loves who better.
Mtu
Una get vitu kaa hizo. Mtu like hataki kukutreat vizuri ndio usifeel ni kama anakupenda. Una get? Me, like right now I think that's a turn off for me right now. Yeah. And you? What's your biggest?
Oh, hata mimi nafaa kujibu?
Eh.
Turn off, turn off. Turn off yangu ni ya kwanza ni maringo. Like to be mtu ako self-centered. Hata mkiwa kwa watu wengi, yeye ndiye anataka aonekane kama ako, by the way, ni kama yako tu, ni the same. Anataka kuonekana
Anapenda ku attract attention ya kila mtu. Like yule mtu
na kuonyesha watu pia kama yeye ni
ako juu ya wengine.
So hiyo naonanga hiyo si poa kwangu.
Inakuturn off.
Ama hapo tu
No arie nginya na Gĩkũyũ kĩarema nĩ tũgwĩkĩra subtitles.
ti Gĩthweri kĩrarema, ndĩrageria kũhũthĩra terms, najaribu kutumia terms zenye
Ni respectful. Sema tu vile itatoka kwani.
Maringo na pia lazy person.
Oh, someone who is lazy. Ndio I'm lazy. We.
Unacheki mtu lazy
Eh. Acha tu.
ama mtu wa hapo kwa lazy, mtu wa anakuonyesha hauwezi.
Oh yeah, anaku down talk.
Ama anakuonyesha hiyo kitu haiwezi fanyika.
Okay. Pessimistic person. Unaitwa pessimist.
Juu huyo mwingine anaitwa Oh, nimeona.
Optimist. You're welcome.
Okay. Tumemaliza hiyo.
The second one, what is your biggest deal breaker in a relationship?
Lies.
Lies.
Me, I hate lies.
Wow.
Heri uniambie hata kama kitu ni mbaya, nita understand.
Hata mi husema better uninyamazie kuliko unidanganye. Yeah. I think pia mimi the biggest deal breaker in a relationship is lies. I hate lies like
I'm talking about even petty petty issues like kitu kidogo.
You're lying about them, yeah. Me too. I think my biggest deal breaker in a relationship ni lies.
Niambie ingine. Hiyo nishasema yangu ya kwanza. Tafuta yako.
Yeah, mi yangu ni lies na hiyo tu na kiburi tu, hiyo tu na kuni down talk tu.
Oh.
Kukuwa na mtu ana feel ni kama ako better than you. Mko kwa relationship and you're feeling like you're better than the other person. Yeah, to me
That is a big inaweza kuwa deal breaker by the way.
a big Yeah, so ni wewe.
Ni mimi. Haya.
Changamuke.
Hii nachukua zile mrefu mrefu. If you would change one thing about your upbringing, what would it be and why?
Oh my God, that's deep kidogo.
Hey, na unajua sikuwa nimefikiria kitu kaa hiyo. Honestly.
Ah,
One thing I would like to change about my upbringing. Okay, I come from a very healthy family, I would say. But I don't like the fact that kwetu ni kama kila mtu hukuwa kwa religion tofauti. My mom is a Catholic, my dad is a traditionalist, I have a sister who is a traditionalist, I have another one who is an ACK. Saa zingine mimi hata sijuangi niko Katho ama sijui niko Protestant.
Na wewe unakuwa gani kwa hizo?
So, like, I think I come from a family where, like, when it everything else is stable until we start talking about religion. Unapata your dad wants you to follow this route. Your mom wishes you followed this route. Wewe mwenyewe unataka kuangalia hii route ingine. So we get into a lot of conflicts, especially me and my dad.
Unajipata uko kwa crisis.
We hatusikizanangi, tumegrow kama hatusikizani when it comes to religion. Yeah, I wish we came from a family where it was at least, no, unajua mnaketi mnaomba pamoja, mnasoma Bible pamoja, mna encourageana pamoja. Saa hii kwetu tukisoma line moja ya Bible, kila mtu atakuwa na interpretation.
Na kuna mwenye atakataa juu traditionalist hawapendi maneno.
Hapana, my dad is a very Bible person.
Anapenda mambo za Bible.
Hata anakuwa na Bible yake peke yake. Yenye ifunguliwa funguliwangu.
Umejibu vizuri. Hiyo imetoka kwa heart. Hiyo. Mimi I think I wish I was raised by both parents, like wakiwa wote. Juu najua isipokuwa ni mambo inaendaga inaenda inaenda inaleta shida. I think watoto wanafaa kukuwa na both parents. So if I were to change, naweza ningependa hivyo.
Wow. Next question.
Next question.
What's your biggest fear in a relationship?
Of course you know.
No, I don't.
That is everyone's fear, I think.
What is it?
To be cheated.
Oh, me, that's not my fear. Me cheating, that's nothing.
To a man, that is a very bad thing. Especially if you are not cheating yourself.
Yeah. I think me, I've gone through worse than cheating. Like, I feel like cheating is not bigger than being, than kurudishiwa self-esteem yako chini, by the way. Unajua mtu anaweza cheat na usijue. Lakini mtu kama hakupendi, my dear friend, atakufanyia vitu zingine zikuume hata kuliko cheating. Si unasemanga hujawahi fanya hizo mambo?
Ũgũtũma nyanjie kuuga nĩ ndĩ na thithi gũkũ gwakwa.
No.
Ĩka atĩrĩrĩ.
Okay, my biggest fear, acha tusiingie hiyo side. My biggest fear in a relationship right now is getting married.
Wa.
Like me, I feel like when people get married, they get a child, things start changing. And especially the fact that ati mkioana, you have to start now living together. You now forget about the goals you had set as a person. Now you want to accommodate this other person. I'm like, sometimes napenda sana ndoa, napenda marriage, nini nini, healthy relationships, but I'm like,
I think ili upate uweze kufit in, sijai marry, lakini based on the experience I hear from people, I think ili mutikaboane rĩ, your goals have to be in tandem with your partner. At least goals zenu Zikaribiane.
zinakaribiana.
I think ili isi nini. But again, the only way to overcome fear is to do what you fear.
Have you ever heard that?
No.
Yes, that is the only way to conquer fear. You do what you fear. But of course, you have to be careful.
Be like the fact that you have to live with a person now. You have to wake up next to them every morning.
For the rest of your life.
Yes, for the rest of your life.
That's scary.
I know, right?
Though it's possible. Si watu wameishi.
My mom hata hawajai kosana na my dad hata for a day. Okay, wanakosananga but hawajai achana hata for a day. You know.
Kwanza mimi
And what makes me believe marriage is sweet is that, you know, when you're married, you do everything to guard that marriage. My biggest fear is kufika pahali tumeanza kuishi na mtu and then my focus ianze sasa tena ku, unakumbuka nikikwambia sipendi, I don't believe in unhealthy relationships. Yeah, I think my biggest fear about marriage is to see how most people in marriages, especially women, they are miserable. I don't want to be miserable.
Yes, you deserve to enjoy in marriage.
Twende next, tuache.
Nimeona umeanza kukua emotional.
No.
Wow. How do you picture your future family? That is directly opposite to what we had discussed earlier. Uga, sema.
Hey, how do I picture my future family? If I were to get married, I picture myself adopting children and tukiwa na more than one houses. Like me and my partner, we live together, yes, but we have separate houses. Mtu akisikia anataka space, they can always get away from the other.
You know, even in community, kitambo mzee alikuwa na nyumba yake Thingira. Hata mimi naweza penda hiyo. Mi nasemanga lazima nitakuwa na nyumba ingine private. Yes, you know, as an artist, you need your space sometimes.
I feel I'll probably have an apartment like place kama hii, urban, and then have a farmhouse somewhere like in Nyandarua. Like I always figure myself in somewhere like Nyahururu, Nyandarua huko.
Huko kwetu, na unajua ni kwetu.
Na huko.
Na ninaona kama utaenda kwetu.
But then, you know, one of my, when I, last year there is a time I went to Nyahururu and I posted. Nikasema, by the ile siku ulikuwa unaniambia tuende Nanyuki. Ndio tulikuwa Nyahururu.
Tulikuwa Nyahururu, place inaitwa Paradise.
Yeah, hiyo siku ndo nilipost nikasema I want to get married in Nyandarua.
And God, ni God.
But okay, of course, I picture myself in a farmhouse, a family house, very well landscaped house, not a, yeah, simple life, but still I also have a life in the urban. Life ikinichosha huku napotelea na huko.
Ah, that's a good thing.
And you?
Mine,
And adopted children. I'm not so sure if I'll give birth.
You know, that's a good thing. You know, even myself, I was adopted.
Wow, really?
Yes.
Wow.
Mi nikienda home naendanga kwa wazazi wanne. Like niko na real mom and dad and another person who took me to school.
Wow, that's amazing. Wow.
So that's a good thing to adopt a kid. Mimi yangu, first of all, nyumba yangu yenye nitajenga lazima itakuwa na place kama ya kuimbia. Unaona place
Studio.
Na iko na place
Podium ama studio.
Hata kama vitu kama hizo. Then I like animals. Unaona?
Unapenda pets?
No, not like pets. Unaona kama zile mang'ombe za nani?
Oh, Kureithia. Okay.
Za Museveni.
Kureithia,
Naenda huko na kamti nini. And also to help others.
Oh, nice.
That one.
How about like wife, children?
Of course, I will have one girl who is very beautiful.
A wife?
Yes.
Na watoto? How many? Okay, twende next.
Umeanza kunianda. Eh?
Ah ah. What the heck?
Wow. Ndio maana umesema hivyo.
Guy, no, I think ni spirit.
What a coincidence.
Ati how many children would you want to have? What? Like sasa hata huwezi sema ati hata kama nilikuwa nimeona juu sasa huwezi jua hata kamekunjwa. Okay.
Eh, kamekunjwa. That was a coincidence.
Yeah, unaweza taka kupata watoto wangapi?
I think four.
How many women?
One. Nataka watoto wangu wafanane. Why should I have different? Now, how many would you like to add?
Me, I'm okay with one.
These are different questions.
How many would you like to have? Like you would like to have four?
My own or
Yeah. Bila adopted.
Four, but I think God ndio hupeana watoi.
But pia watu ni vizuri kujipanga.
So watoto wanne maximum.
I think for me, I've never like been a, I don't know, I don't want to say this on camera, but sijaipata pressure ya kupata watoto. Me, unaona me before ni when I was 19 years old, I was told I'll never have kids. I was given until I'm 24 years old to have kids. So, and I still got pregnant at 25. But so hiyo kitu ilini prepare kwa mind ati naweza ishi nipate watoto ama nikose kupata watoto. So kwa mind yangu sinanga, I don't have, naweza pata ama nikose.
But the good thing with you is that you know you have one. Me, I don't know. But I can be still okay without a kid.
Kaza enda upate huwezi pata.
That is not what if you get married. Suppose you get married to a person who doesn't have kids.
Who cannot have kids.
Yes. Can it be a reason for you to part ways?
Me, I'd be okay. Me, I told you, mi sinanga ati limitation ati unafaa. Okay, wazazi wangu hawezi taka kusikia conversation kama hii because they believe unafaa ulipe deni, sijui uzaane, sijui ufanye nini. But for me, I don't believe in kuchukua uzazi kama kulipa deni. You know, it's tough. Being a parent is really tough. Sometimes naonanga naweza sema nizae watoto wanne, but then they take a lot of energy from me. Ushindwe hadi kufocus on the things, ushindwe kuenjoy life because you have taken all your life like thinking lazima uzae sijui mamako, uzae mama ya bwana yako.
Uanze sasa.
Me, if I'll have one kid forever, I'm fine. If I get five, I'm fine.
If you adopt, you are fine.
But if I adopt, I'm fine. If I use surrogate mother, I'm fine.
Yeah. Okay, that's a good thing.
Yeah.
That's a very broad topic. Kwa sababu mimi nashindango ukiweza oa mtu na hawezi pata mtoto. I'm not saying I can't. But it is not fair to leave a person because doesn't have kids.
That is true.
That is called societal pressure.
Ah, mimi nilikataa. Wazazi pia wangu wananipeanga. Kuambia, oh, ukipata mtu mzuri olewa, watoto ni wazuri, but bro,
Alafu kwanza kupata mtoto and you are not prepared venye utamlea, that is upate mtoto aanze kuteseka.
I know. Imagine.
You should not have.
Ati ukuwa unasema unamlea kusaidia in future. Huh, I don't want that.
It's my turn. Okay. Wazi. If you met with your ex today, if you met with your ex today, what would you do?
Ah.
And let me add,
Hapana.
let me add.
Acha kwanza niseme. I wouldn't do anything if I met him.
Oh,
See, and I wouldn't do anything.
what if you are with a kid?
Hii. Nikiwa na Rayo nipatane na babake. He. He. I think naweza toroka mbio.
Ũngĩũra ihenya.
Sa unaweza do nini?
Okay, one thing najua mtoto hawezi mkumbuka. Mtoto hata sijui kama hata anajua ashaikuwa na baba. But sasa najua sasa hapo sasa hapo kitu yenye sasa najua inaweza kuwa hapo tungitengerania.
Oh, don't go that route. Akaiga itangiakũria.
Unajua na yeye baba akiona mtoto sasa tena aone he mtoto tena amegrow. Sijui inaweza fanya nini, no nijue kindu ingĩka nĩ gũtema ihenya.
Ure.
He.
Okay.
Okay, but ni juu si ati juu siwezi taka aone mtoto.
I don't think that should be a good thing.
Ah, ah, kuona mtoto is okay.
To deny him the access.
No, siwezi kupatana tu na yeye hivyo. Si unajua si eti amekuja kuona mtoto, ni coincidence. Mmepatana na yeye na probably hata hataki kumuona. What if ni vizuri kupea mtu space.
Anaweza taka, hakuna mtu mwenye hawezi taka.
Akitaka si atamtafuta. Hebu achana na mimi.
Anyway, this question was
Akitaka atamtafuta, akimtafuta siwezi mdeny juu si wangu peke yangu, lakini tupatane tu abruptly. Hey, natoroka mbio. What if ani mnyang'anye alafu mtoto aone ni stranger aliye. Hebu na wewe jibu.
Sita add. Nilikuwa nataka kuadd ingine.
Ukipatana na demu wako unaweza fanya nini?
Na ukiweza patana na okay, ehe. Mimi juu siwezi patana na yeye akiwa na mtoto juu hatukupata. Maybe nimpate na boy wake. Naweza wasalimia tu na niende.
Aya, mi wangu wangu tumepatana na yeye so many times and I don't feel, unajua tunajuana.
I let go. I let things go.
I mean tunajuana, tuko na marafiki same. So unaendaga pahali unapata ameinvitiwa na mi nimeinvitiwa.
Mnapatana.
Sinanga issue, like I don't have, hata I don't feel bad. I think pahali umenipata nayo ni hapo kwa mtoto. Hii na tutatoa hiyo swali.
Aya, chukua yako.
Are you okay?
Mi? Oh, hii hapa naleta.
Tuwekelee tu hapo.
Okay, leta tu hapo.
Ni hesabu nataka kufanya ndio nimeleta.
Okay.
What makes you feel loved?
Oh, me. Like kitu physical ama
Emotional, physical.
Hebu jibu kwanza ili nielewe hiyo
Kwa relationship ukiwa na dem yako, muende pahali ama mkiwa tu on a normal day. What makes, like ni activity gani zifanya ama kitu yenye huyo msee amefanya inafanyanga ufeel huyu msee ananipenda?
Like okay, mimi kuna vitu natakanga mtu mwenye anaona kenye sioni.
Hiyo itafanya ufeel loved.
Sana.
Sasa hiyo ni mapenzi aje?
Like pengine vitu za wana sana kwanza, kitu kama unaniona maybe ni late na sijavaa sweta, uniulize kwa nini hujavaa sweta.
Oh, okay.
I feel like
Kai, we hau hena fulana.
Tokere nyumba. So unaona eh? Ama usipitie hapo utaanguka. I feel like this person.
Really? Ufeelingi ni kama ni nagging?
Hapana, si nag.
Wow.
Juu ukiona mtu akuambia hata utagongwa na kitu, jue huyo anaomba ukufe, anguka ukufe.
They don't. Okay.
Na wewe?
For me, when someone is attentive to details, like upate kwangu like sina marashi, uniulize unapenda kupaka marashi gani, then the following day you bring me. Uone sina kiatu, ujue size, ulete, like somebody who is intentional and someone who is attentive to details, like yeah.
Okay, I need to work on that.
No, I need to work on anything.
Kama saa hii mimi uko na kila kitu saa hii. Haya, ni mimi nachukua.
Sio hiyo.
But apart from something physical, what is that other thing?
I think Apart from something physical.
Yes.
No, me, someone who is just intentional. Yeah, and si mtu tu ananiongelesha, like you will be check, you check on me. Like I love constant communication.
Do you like to be pushed?
Pushed to how?
Pushed like Kuna kitu hata pengine ni yako yenye inaweza kusaidia.
Sana.
Then you get pushed. Oh, I am very good in that.
Kwani ni points unatafuta?
I am very good in that.
Okay.
Let me read the next question. What is your biggest physical insecurity?
Wait. Vile nakaa. Okay. Sometimes I don't feel like, okay, it's not an insecurity, but siaka, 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 siaka.
Mi sijui. Mi hata viewers hawajaelewa.
It's not an insecurity though. But I think if I had a chance, I think I would alter several things. Like, si, matiti niko sawa. Napenda vile si kubwa by the way. I was just kidding hapo. But I have dark. Unaona sina makeup, but my hands are so dark. Like, I have dark hands. I don't know if you see. Like, unaweza fikiria nime bleach or something. I don't know. Unaona?
Lakini si zinakaa fiti.
Mostly unapatanga zinaonekana zikikaa dark than huku juu than uso ona.
Okay.
Yeah, but okay, it's not a very big insecurity of mine, but it's something I would alter if I had a chance. Sasa sijui how, juu siwezi bleach.
Don't try.
Niongezee siaka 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 siaka.
Hapana.
Utaki nikuwe nafanya hiyo challenge? Unaona? Tungekuja tunafungua hii so nafanya siaka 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 siaka.
No, no. No, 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 no. Nafanya saa nianze kukua shy.
Pole.
Okay.
Okay.
Mimi yangu, but I'm working on it. I have juzi nimehate kukua skinny. Nimekuwa skinny from nikiwa mdogo.
Yeah.
I hate that. But I can change it. And even I have tried.
Ushaanza.
Yeah.
Usha
Unajua sasa ukiwa kama mtu skinny hata utachokozwa hata kwa barabara.
Hata mtu hawezi pata kifua ya kukulalia.
Lakini kifua aje
Sasa siku hizi ndo naona umeanza kutengeneza kifua siku hizi.
I didn't hiyo hiyo ndio.
Hapo mbeleni ungelalikiwa?
Si ilikuwa tu nilikuwa napumua. Kana nilikuwa napumua vizuri.
Hebu uliza hii.
Nilikuwa napumua. Ama kifua ni ya nini? Si ni ya kupumua.
Hey, acha tu nigana kwa ndragania mwana wene.
Who is your celebrity crush?
Ooh, hiyo tujibu wa kwanza. I think mimi umenisikia sana nikiongelea celebrity crush.
Mimi, okay, huyu celebrity akuwe anafanya nini?
Anything, bora ni celeb.
Crush. Niko na mwingine hapo anafanya podcast.
Habari. Ah, wewe hapana, usiseme mimi hapana.
Za reality.
No. Ah, it doesn't have.
Mimi huwezi niweka kwa moto.
Hapana, sema anyone, like bora na sio mimi. Me, I'm not a celebrity.
You are what?
I'm a content creator. Someone who is known more than me.
Okay. I don't know very many people.
Sawa, niambie musician mmoja basi, celebrity crush wako basi. Hakuna celeb ushaiangalia hivyo?
Haya, nikwambie ukweli ya ukweli.
Eh, ukweli, yeah. Si tuko real, tuko realities.
Kuna lakini
Eh. Hapana, ina shida. I won't use anything against you.
kuna msichana anaitwa Chelsea.
Chelsea. Huyo ni nani?
Chelsea. Nakuanga rapper wa Jamaica.
Si Shenseea. Aya, mi simjui haki.
Ai, ni we nitakutafutia picha utawekea hapo chini yako.
And yeah. Wangu si unamjua na ukaniletea. Do you know, guys?
Sema.
Hey, by the way, ulinibamba.
Imagine I'm daring.
Imagine he was like, he knows what my celebrity crush is, and the other night he brings me him to me. But then how did you feel and how I reacted?
Yeah.
How did I react when I saw him?
You are so happy.
I was so happy. Did you feel bad that I reacted like that?
No, but I was so insecure. Guy.
Ah, lala. Kwani what happened? Nini ilikufanya insecure?
You know, ulikuwa unashinda ukimsema ukimsema.
Hiyo day
Unasema ni celebrity crush wako.
Kwa video, lakini si kwako. Ni wewe umeniwatch sana kijana. Juu tumemtaja na BT, si na wewe. Na mimi sikuwa najua hata uko interested na mimi.
Eh, na mimi ni Oh, sasa unafaa ujue.
Sasa vile ulimleta, ukimleta intention yako ilikuwa gani?
Eh, sasa si ulimuona?
Ah, ah, ulikuwa unataka nini? Ulikuwa unataka kuona kama anaweza niteka.
Nilikuwa naogopa asikuteke.
Habana.
Oh, mteke, lakini thank God.
Kasi ameoa.
Eh, thank God. Chukua hiyo ingine.
Hata hujawaambia celebrity crush wangu ni nani.
Unaweza taka kuwaambia.
Guys, niwaambie.
Waambie juu nitasema ukikosa.
Celebrity crush wangu ni Samidoh.
Eh,
I have performed with him before, but I've never met him. We are not friends. We've never, yeah, hatujaiongea, hatujai meet.
in person, like hamjaiongea kama
But this guy right here, he made sure that we have met. Na venye alikuja nikasema naenda home, akaniambia hutaenda home kama haujaongea na Samidoh. But I was so happy, like I was so happy.
Lakini sasa utamuona tena, lakini msionane sana tena.
Sawa. Sahi hata siwezi taka. Juu si rafiki yangu bado ni rafiki yako.
Kumuona. Aya, what do you value?
Hata mi nitakuletea Chelsea.
Chelsea anakuanga nini?
Mi sijui anaitwa nani, anaitwa?
Anakuanga Jamaica.
Ah, ni Shenseea.
Ah, ah, huyo anaitwa Ah, huyo unasema anaitwa
Ah, si Shenseea. Shenseea si rapper. Hiyo si rapper.
huyo ni wa wapi?
Ni wa Jamaica but sio rapper, ni musician.
Nitakuonyesha. Haya, what do you value most in a partner?
Kwa relationship. I think ni communication.
Communication.
Yeah. And you?
Let me admit I'm very poor in communication, but I work on it.
Unajua bado hatuko kwa relationship. So ukiona communication ni ngumu.
Hapana. Lakini hiyo ni kitu, that's what you value.
Yeah, communication.
Like, what do you mean by communication?
Si tuko at par. Mi siwezi taka kusikia stori zako na mtu mwingine. Naweza taka.
Oh. Me, you know, I thought
And then communication pia. Okay, see we are at par, like we update each other about different things. Yeah.
Oh, hiyo ndio nilikuwa nimeelewa.
Na pia kuna kitu hauko comfortable unasema. Yeah. Si tunanyamaza na vitu.
I think hii acha nisome hii swali tena. What do you value most in a partner?
What do you value?
Respect.
What do you value most?
Respect.
Oh yeah. Yeah.
I don't like to unaona kupita mtu. Eh, hata kama we are in a relationship, I don't like kupita yani boundaries ya mtu.
Oh, okay. Okay, that's nice.
Yes.
Do you believe there is an ideal woman?
Ideal. I don't think so. There is no ideal woman. Huyo msichana unakuanga na yeye kwa akili ati nataka msichana anakaa hivi, ati ako na hivi. You can just say there are things that you can tolerate in a person and certain traits that unaweza sema, si uchukue vitu 10, unaweza sema three things that this whoever will get into a relationship with has to have three things at least. Lakini ukipitisha tano, huyo mtu hayuko, labda ujitengeneze.
Wewe uko hayuko available. Tajirudia. Tuurie kĩu kĩngĩ.
Ĩĩ, ũria kĩu kĩngĩ.
Ai, zimeisha.
Nĩ kĩa mũico.
Gĩkĩ.
Ooh, okay. Unaona nĩ ũbatiĩ kũũria.
Oh, what's your love language?
Wow, mi yangu at most kabisa love language yangu ni physical touch.
Oh.
I'm a PDA person.
Okay.
Mi napenda nikushike mkono, nikuwekelee miguu, kulalia ikiwezekana. Like mimi I love physical touch. Yeah, mi ni mtu PDA. And you?
Yeah, sijui.
Kuna kwa na kupeana gifts, physical touch, words of affirmation pia.
Sijui.
Zile ma words za kuambia you're beautiful.
Oh, kureassure a person that you still love.
Yeah, I love being reassured.
Oh, okay. Ziko those three.
Zinakuwa tano. Kuna kwa physical touch, words of affirmation, gifts and ĩyo gĩkoragwo ĩkĩ? He anga nĩ irariganĩra. Si mnikumbushe.
Ũrariganĩirwo nĩ wendo. Nĩ wendo.
Unajua venye naogopa mapenzi mingi by the way. Wewe unapenda mapenzi mingi? Ni kama mtakula mapenzi.
Ah, hapana. Sipendi mapenzi mingi.
Unapenda how far do you go?
I don't I don't expect much, but I appreciate even the little that I get.
What is like assume I'm in love with you. What would you expect from me?
What like what?
Like unaweza taka nikufanyie nini kama niko like unaweza expect nikuwe nakufanyia nini kama niko in love?
Mimi si uko na mambo mob sasa nikaani. Unipende tu.
Sasa how do you know nakupenda?
Hii umeuliza hiyo swali kutoka heart. How do I know? Napenda doing things together. Like traveling together. At least being with me.
Unajua
That I really appreciate that.
Really? Unapenda company?
Yes. Yes, that company, doing things together. I think that's
Vitu za kazi ama za kujibamba?
Hata za kujibamba.
Okay.
Niki korenda gucunga.
Utatufungia video?
Tufunge na maombi.
Hapana. But then naweza taka kusikia ukiomba.
Asanteni guys.
Nĩũhoyaga?
Hii ni ndĩwika.
Huwezi omba nikiwa?
Ndĩwika nĩhoyaga mũno.
Nikiwa huwezi omba?
Nĩngũigua thoni. No. Nĩ ndĩhoya wĩho rĩmwe. We ithe ndwendete kũhoya.
Mi ni I'm a very prayerful person. No ingĩkũhoera wĩna ngoma ciume.
Lakini si ile ya kupiga mtu.
Zi, me I pray even in tongues.
Ah,
Yeah.
okay.
Na spirit akiniambia nikushike mkono nikuombea, I will. I sense bad energies.
Oh, lakini huja sense.
Zi, I wouldn't be here with you if you carried a bad energy or a bad spirit.
Yes.
Yeah. Unakaa innocent.
Si nakaa innocent. I'm innocent.
90.
I am innocent.
90.
I'm innocent.
90.
Hata unafanya nikuwe shy. Na ndivyo leo nimejaribu.
Sasa wewe si innocent kijana.
Mimi si innocent aje?
Kukuwa virgin si kumaanisha wewe ni innocent.
Okay, mi si innocent kwa nini?
Juu unaona ni kama wewe ni actor. Wewe ni telenovela wewe.
You know everybody's life is a movie and the starring.
Unajua nakuangalia hivi nashindwa hiki huyu ndo anavaanga machuma.
Eh, ni mimi.
Na hii poster. Unajua kuna siku.
Kuna video niliona juzi.
Hmm?
Kuna video niliona juzi TikTok. Umevaa nguo inakaa dress ya day.
Ah, si makosa yangu.
Alafu we.
Ati nimevaa hipster.
Hapana. Si ati hiyo time ulikuwa umevaa kiguo fulani kinakaa ni kama kidress.
Gani? Ya Masai.
No. Alafu wĩna andũ mwena ũyũ na andũ mwena ũyũ. Mkitembea. Ati ni wewe na ame yako sasa mmeenda mkienda. Motumĩirwo dress.
Oh, nĩ ĩngĩ ndĩrarĩ nayo ũthoni.
Ti ũthoni?
Ya brown ĩ.
Ĩ ya brown.
Ai, ndirakĩrĩ smart biũ. Hau ndĩrakĩrĩ mũico ona hĩ ona ndakĩrirwo ndĩ smart. Mũthenya ũcio I was smart. Kwanza waina ũguo ũkauga igũrũ.
Nani alikuambia uvae hiyo?
Ni designer wangu nakuanga naye aki anajitoleanga.
Hapa.
Yeah, you know how much sacrifice.
Haki niliona hiyo nguo and I was like,
Sasa na ile niko nayo ile iko na nini top clock.
Hiyo hata iko better. Ile yenye uliimba nayo Delete.
Eh.
Song ya by the mwende watch song ya Delete. I love that song so much.
Ũcio ndainire ũthoni na ngĩrĩhwo.
Kĩrĩho ngiri igana ciaku. Kana magana maigana?
Ciarĩ ũthoni. Na nĩguo nginya mwene ũthoni akenire akĩnjĩra atĩ rĩu nĩ nda behave. Atĩ nĩ nda respect.
No respect your occasion.
Mũmĩtaga atĩa nguo ĩyo top kĩ?
Top dress.
Top dress. Andũ ndaiguire makiuga top dress. No ndiekire atĩ.
Mũndũ angĩkorwo ũguo ndangĩciria no wĩkĩre indo icio wĩkagĩra. Ĩ mabati ũtumagĩrwo nũ?
Thaa ici. Etagwo Engineer Osoro. Ũcio ti bundi nĩ engineer. Gũtirĩ mũndũ ũngĩciria ũguo e bundi. Etagwo Engineer Osoro. Nĩ ndĩgũtwara harĩa atumagĩra mabati. Atumaga mathandũkũ ũngĩona no atume nguo. Huh? Lakini zimeshine katakata, si unaona huko?
Rĩu thaa ici ũngĩtua kũngũrĩra gakuo ũngĩngũrĩra gakuo kahana atĩa?
Ka mabati.
Na
Hata tũmachĩte ũguo na gakuo ka eh? Tũcoke tũthiĩ Photoshop.
Photoshoot. Photoshop.
Photoshop.
Ni
Photo shoot. Oh. Unaweza toa mtu Nyandarua, lakini huwezi mtoa Nyandarua.
Uko tu sawa. No ti Nyandarua. Induga mumĩte itũra rĩmwe na Samido. Ndona ũrĩa mwanake ũcio mũcanuku.
Aca. Nĩ arĩ Nyandarua.
Nĩ arĩ no ndimũĩ.
Nĩ arĩ Nyandarua mwega. Yani
Na nona nĩ atekire seneta. Ona Nyandarua ũcio.
Ndũngĩikara rĩrĩ. Ona niĩ gũkĩrĩ mũndũ ndĩrateka handũ. Ndikwĩrĩte.
Ndikwenda kwĩrwo.
Mwĩrĩte tani advice.
Ndikwenda kwĩrwo.
Ndĩrenda nĩkĩ?
Nĩ manjirie ũkĩmũhagi na mabati. Ona atakĩendete.
Ĩhĩ mau ona maikaraga store.
No nyende gũcera closet yaku. By the way, see next video tukuja closet tour.
Eh, tunaweza. Lakini unajua kuna vitu naweza taka kutafuta kama kuna kiatu moja sionangi. Unaona?
Tutatumia hiyo moja.
Tutachukua hiyo moja. Eh, niko na naweza kupeleka.
Lakini unajua wewe shida yako, naona saa zingine unavaa socks ya hii mguu ifanani na hii.
Socks ni safi? That is the question. Kama ni safi unavaa. Huwezi kaa 30 minutes ukitafuta socks. But I was thinking ninunue zinafanana.
Hata viatu, hata viatu ni kama, oh yeah, that is a good idea.
Si ndio?
Eh, hakuna mtoto wahi kuuliza mbona unavaa tu socks za white every day ama za black every day. Lakini usibuy za yellow. Unaweza buy za yellow.
Ama za maroon. Unaona maroon ama green.
Uko sawa.
Inaweza toka poa.
Kufanya hivi. Nakaona
No mangenaga gũikara hakuhĩ nawe.
Nĩkĩ?
Ndiraigua wega.
Mbona?
Na nĩ ndĩkũinĩra rwĩmbo.
Mbona?
Nasikia tu fiti.
Ni energy yangu unapenda ama?
I like everything about you.
Okay. Hata mi napenda kuhang out na wewe.
So next unataka nikupeleke wapi?
Wewe upelekangi mtu. Ulisema sijui utanipeleka na nyuki, hata hukunipeleka.
Nitakupeleka mahali. Si nitakupeleka.
Ah,
Nitakupeleka, baby girl, Acha kukasirika.
surprise. Sijajam, ni vile tu sikutrust.
Sawa basi.
So thank you so much, guys, for watching.
Yes, without
Subscribe if you have not. Share this video. Share, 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 share. And I will see you guys on the next one. Na mutikariganĩrwo to buy your phones and gadgets from Price in Kenya. Namba yetu ya simu ni 0718 666 000.
Kalama.